Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya hadith ambapo tunasoma kitabu Umdatul Ahkam, kitabu cha al-Imam Al-Hafidh Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, na leo tunaondokea katika hadithi ya pili katika kitabu chetu. Tupo katika kitabu Tahara, tulisoma hadithi ya kwanza katika darasa iliyopita, tunasoma hadithi ya pili biidhnillahi tabaraka wa taala. Alhadithu athani, hadithi ya pili, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe naye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah hakubali swala ya mmoja wenu, idha ahdatha, atakapokuwa na hadath, hatta yatawadda, mpaka atawadhe. Hadithi ametoa alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim. La yaqbalu Allahu, hatukubali Allah, salata ahadikum, swala ya mmoja wenu, idha ahdatha, atakapokuwa ana hadath, hatta yatawaddaa, mpaka atawadhe. Hadithi hii Al-Hafidhu Abdul Ghani Al-Maqdisi Allah mrehim ameileta katika kitabu Tahara ili kubainisha hukum ya swala kwa asiyekuwa na udhu. Ameileta katika mlango huu katika kitabu hiki ili kubainisha hukum ya swala kwa mtu asiyekuwa na udhu. Kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yaqbalu, yani la yarda, yani Allah haridhi, hakubali swala ya yoyote katika Waislamu ambaye atakapokuwa na hadathi mpaka atakapotawadha. Maneno haya yakaonyesha kwamba mtu anaposwali hali ya kuwa hana udhu, basi swala yake haikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadath kullu ma yunqidhu alwudhu, hadath ni kila kile ambacho kinatengua udhu, imma mkojo, haja kubwa au kutoka na upepo, katika yale ambayo yanaharibu udhu, haya yote yanafahamika kama alhadath. Hivyo mtu anapokuwa na hadath, amekojoa au ameenda haja kubwa, ametoka na upepo au amekula nyama ya ngamia, huyu swala yake haitokubalika mpaka pale atakapotawadha. Na miongoni mwa faida ambazo tunajifunza katika hadithi hii, anna salata minha maqbulun wa minha mardud, kwamba swala, katika swala kuna yapo ambayo yanakubaliwa na kuna yapo ambayo yanakataliwa. Yani sio kwamba kila unaposwali swala yako inakuwa makbul, imekubalika. Hapana, inaweza ikakubalika au isikubalike. Ile ambayo itaafikiana na sheria kuanzia kwenye udhu mpaka kutoa salamu, ikawa imeletwa katika sura ambayo inaafikiana na sheria, basi swala hiyo itakuwa ni makbula inda Allah, itakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ile ambayo itakuja kinyume na sheria, kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kutawadha mpaka kutoa salamu, ikawa imeenda kinyume katika baadhi ya sehemu au sehemu zote, basi swala hii itakuwa ni marduda, haitakubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya pili, anna salata fardhuha wa nafluha hatta salata aljanaza la tuqbalu idha sallaha almuhdithu walau kana nasiyan hatta yatawadda.
Kwamba swala iwe ya faradhi au ya sunna, mpaka swala ya jeneza haikubaliwi pale mtu anaposwali hali ya kuwa na hadath, hali ya kuwa hana udhu, hata kama atakuwa amesahau, hata kama atakuwa amesahau swala yake haitokubaliwa. Na hivyo hivyo mtu mwenye janaba atakaposwali hali ya kuwa hajajitoharisha, swala yake haitokubalika, iwe ya faradhi au ya sunna au iwe ni swala ya jeneza, haitokubalika swala hiyo. Na katika baadhi ya ibada jambo la kusahau linasameheka. Mfano, mtu anaposwali ana najis katika nguo yake nasian, hali ya kuwa amesahau, wameeleza ulama kwamba mtu huyu swala yake itakubalika. Mtu aliyeswali hali ya kuwa na najis akasahau kuosha mathalan, swala yake itakubalika, lakini awe amesahau ukweli wa kusahau. Walipokuja katika swala la kuswali pasi na udhu, wakaeleza kwamba swala hiyo ni ghairu maqbula, haitokubalika hata kama utakuwa umesahau, kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo haijavua kitu chochote, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, hatakubali Allah swala ya mmoja wenu kwa hali yoyote ile, au amesahau au anakumbuka. Idha ahdatha hatta yatawadda, atakapokuwa hana udhu mpaka pale atakapotawadha. Faida ya tatu katika hadithi hii, anna salata almuhdithi haramun hatta yatawadda, swala ya mtu mwenye hadath asiyokuwa na udhu ni haramu mpaka atakapotawadha. Na lau kama taswali katika hali hiyo akiwa anafahamu kwamba hana udhu, basi huyu atahesabika ni mwenye kufanya istihza, ni mwenye kucheza shere sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru alladhi qad yuaddi ila al-kufr, jambo ambalo linaweza likampelekea kukufuru na kutoka katika Uislamu. Kwa ajili hiyo, unapokuwa huna udhu, hata kama umekatiwa na udhu katikati ya safu, katikati ya swala, unatakiwa ukate swala yako katawadhe, ndipo uendelee na swala. Na vile vile katika faida ambazo tunapata katika hadithi hii, anna al-insana idha tawaddaa lis-sala, kwamba mtu anapotawadha kwa ajili ya swala kisha ukaingia muda mwingine wa swala nyingine akakutwa bado ana udhu, basi hatalazimika kutawadha madamu tu ana udhu katika ule udhu wake wa mwanzo. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu katika kitabu Tahara, an Abdullah ibn Amri ibn al-As wa Abi Hurairah radhiyallahu anhum wa Aisha radhiyallahu anha qalu, kutoka kwa Abdullah ibn Amri ibn al-As na Abu Huraira na Aisha, Allah waridhia, wamesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wailun lil'aqabi minan nar. Wamesema hawa masahaba wa tatu, Abdullah ibn Amr, Abu Huraira na Aisha, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wailun lil'aqabi minan nar, ole wao au ole wake visigino kutokana na moto. Wailun lil'aqabi minan nar, ole wake visigino kutokana na moto. Wailun lil'aqabi minan nar, ole wake visigino kutokana na moto. Hadithi hii ayuha al-ikhwa, al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala ameileta katika kitabu At-Tahara ili kubainisha hukumu at-taqsiri fil wudhu, hukum ya mwenye kufanya mapungufu katika kutawadha. Anatawadha haoshi vizuri baadhi ya viungo, anarashia rashia tu, akiosha mkono maji hayaenei katika mkono wake, akiosha miguu viungo, kiungo cha mguu hakienei maji. Hukumu yake ni nini? Akaleta hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametoa makemeo na onyo kali kwa wale ambao hawafanyi vizuri kutokana na kukamilisha viungo vya udhu wanapotawadha. Kauli yake aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, Wailul lil'aqab. Neno al-aqab ni jamu ya aqb, ambapo maana yake ni kisigino, na makusudio yake hapa kwamba al-aqab allati lam yukmal ghasluha fil wudu. Mtume ametoa onyo kali kwa visigino ambavyo havikamilishwi katika kuosha, fil wudu, katika udhu, minan nar, kutokana na moto. Yani mwenye kuwa na hali hii akitawadha hafikishi maji katika visigino vyake, basi huyu amepewa onyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam asije akakumbwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi imetaja kisigino kwa sababu ni al-aghlabiyya, yani kwa kuzingatia aghlabiyya. Mara nyingi mtu akitawadha kiungo ambacho huwa hakienei maji ni kwenye visigino, wengi huwa wanakwama hapo kwenye kisigino. Kwa hadithi kama imetaja kisigino, lakini vinakusudiwa viungo vyote, kwamba yule ambaye hakamilishi udhu katika viungo vyake ameahidiwa adhabu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika faida ambazo tunapata katika hadithi hii, faida ya kwanza, wujubu isti'yabi a'dha'i alwudhu'i bitathhir, ulazima wa kueneza viungo vya udhu katika tahara. Ukiosha uso uenee maji, ukiosha mikono ienee maji, ukiosha miguu ienee maji. Faida ya pili, alwaidu ala man akhalla bi shay'in min dhalika, kemeo kali kwa mwenye kufanya mapungufu katika hilo, katika kuosha viungo vya udhu. Na jambo la tatu, anna at-taqsira fi shay'in min a'dha'i at-tahara yu'tabaru kabiratu min kaba'iri adh-dhunub, kwamba kufanya mapungufu kwa kitu chochote katika viungo vya tahara, hii inazingatiwa ni moja katika madhambi makubwa. Yu'tabaru kabiratu min kaba'iri dhunub, huzingatiwa ni katika madhambi makubwa. Kitu kinachojulisha kwamba inaingia katika madhambi makubwa ni kauli yake Mtume aliposema wailul lil'aqabi minan nar, ole wake visigino kutokana na moto. Kitu ambacho umeahidiwa adhabu imma fi dunya au fil akhirah, hiyo ni alama na dalili kwamba kitu hicho kifanya kinakuwa min kabairi dhunub, katika madhambi makubwa. Jambo la nne katika faida ambazo tunapata katika hadithi, anna ghasla rijlaini fil wudhu'i wajibun idha kanata makshufatayn, kwamba kuosha miguu miwili katika udhu ni jambo la lazima itakapokuwa miguu hiyo haijafunikwa, ima kwa soksi au kwa khuffain, kwa khofu mbili. Itakapokuwa haijafunikwa basi inakuwa ni wajibu kuiosha. Ama ikiwa umevaa soksi na ulivaa hizo soksi katika hali ambayo na tahara, basi yafaa kupaka juu ya soksi au juu ya hofu mbili. Ama miguu ikiwa wazi, basi ni wajibu kuiosha miguu hiyo na ueneze maji katika kuosha kwako. Sababu ya hadithi hii kama ilivyokuja katika Sahih Muslim kwamba Mtume SAW salam alimuona mtu mmoja ambaye alitawadha akawa hajaosha kisigino chake, na Mtume akasema wailul lilaqabi minan nar, wale wao visigino kutokana na adhabu ya moto. Alhadithu rabi, hadithi ya nne, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi maa, anasema Mtume atakapotawadha mmoja wenu basi aweke katika pua lake maji. Falyaj'al fi anfihi maa, aweke katika pua lake maji. Thumma liyanthir, thumma liyantathir, kisha ayatoe maji hayo. Thumma liyantathir, kisha ayatoe maji hayo. Waman istajmara, na yule mwenye kujisafisha, mwenye kufanya al-istijmar, yani mwenye kufuta utupu wake wa mbele au wa nyuma kwa kutumia mawe anapojisafisha au karatasi, falyutir, basi afanye mara tatu tatu. Falyutir, asafishe kwa witri. Falyutir kwa maana asafishe kwa witri, na witri ni namba isiyogawanyika kwa mbili, kuanzia 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 ila akhir. Hizi namba zinaitwa namba za witri, yani namba ambazo hazigawanyiki kwa mbili. Mtume anasema man istajmara, kwa mwenye kujisafisha kwa kutumia mawe au karatasi, basi afanye kwa witri, ima mara moja au mara tatu au mara tano au mara saba, mpaka pale atakapoona ametoharika, ila afanye kwa witri. Wa idha staiqadha ahadukum, na atakapoamka mmoja wenu. Wa idha staiqadha ahadukum, na atakapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka katika usingizi wake, falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalatha, basi aoshe mikono yake miwili kabla ya kuitumbukiza katika chombo, aoshe mara tatu. Mwenye kuamka kutoka usingizini, falyaghsil yadayhi, basi aoshe mikono yake miwili, qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalatha, kabla ya kuingiza mikono hiyo katika chombo cha udhu, aoshe mara tatu. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri aina batat yaduhu, afahamu ni wapi umelala mkono wake. Fa inna ahadakum, basi hakika mmoja wenu, la yadri, hafahamu, aina batat yaduhu, ni wapi umelala mkono wake. Alipokuwa amelala hajui aliweka wapi mkono wake na hajui ameshika kitu gani. Kwa hiyo kabla ya kuingiza mikono yake katika chombo cha udhu, basi aioshe mara tatu, asafishe mara tatu kwanza. Wa fi lafdhi li Muslim, na katika lafdhi ya Imam Muslim imekuja falyastanshiq bimankhiraihi min alma, afanye istinshaq, asafishe pua lake. Falyastanshiq yani apandishe maji, bimankhiraihi, katika matundu yake mawili ya pua, min alma, ya maji, aingize katika yale matundu yake mawili ya pua, aweke maji ayasafishe. Mankhiraihi ni haya matundu mawili ya pua, ayasafishe kutokana na maji. Wa fi lafdhi, na katika lafdhi nyingine ikaja man tawaddaa falyastanshiq, mwenye kutawadha basi afanye istinshaq. Istinshaq ni ile kitendo cha kupeleka maji puani kusafisha kisha kuyatoa, inaitwa al-istinshaq. Naam. Al-Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi Allah mrehemu ameleta hadithi hii katika kitabu Tahara ili kubainisha shay'un min anwa'i tahara, kubainisha kitu katika aina za tahara, kubainisha kitu katika aina za tahara, na kwamba mtu anapokuwa anajitaharisha, anapochukua udhu, anatakiwa kufanya kitu gani. Akawa ameleta hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kauli yake Mtume aliposema man istajmara, yani man tamassaha fi qublihi au dubrihi biljimar, ni kujifuta katika utupu wake wa mbele au wa nyuma kwa mawe ili kuondoa uchafu uliokuwepo pale, ima mkojo au ghaid, basi afanye kwa witri, na maelezo yametangulia. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanaonyesha kwamba yafaa kwa Muislamu kujisafisha kwa mawe au karatasi au kitambaa kilichoandaliwa kwa ajili ya kujisafisha maeneo hayo pasi na kutumia maji. Yafaa kujisafisha kwa mawe au karatasi au mfano wake pasi na kutumia maji, itakapokuwa mawe hayo au karatasi hizo zinaondoa uchafu ambao upo ima katika utupu wa mbele au katika utupu wa nyuma, na kwamba mawe hayo au karatasi hizo hazitakuwa sababu ya kueneza uchafu huo, bali zitaondoa kikamilifu. Iliyokuwa kamili, iliyokuwa timilifu ni kujisafisha kwa karatasi au mawe kisha ukafuatisha na maji. Hii ndiyo akmalu tahara, iliyokamilika zaidi. Ama ukiamua kuishia na kimojawapo, karatasi au mawe, au ukaamua kuishia na maji peke yake, pia hili ni jambo ambalo linafaa shar'an, kisheria. Kauli yake aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, Hakika mmoja wenu hafahamu ni wapi imelala mikono yake, imelala mkono wake. Hii inaonyesha kwamba hikma ya Mtume kuamrisha kusafisha mikono kabla ya kuitia kwenye chombo, hikma yake ni kutofahamu Muislamu kwamba hii mikono imepita wapi alipokuwa amelala. Inawezekana ameshika najisi ambayo atakapotumbukiza mikono hiyo katika chombo kabla ya kuisafisha ikawa ni sababu ya kueneza najisi hiyo. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam akawa ameamrisha hiyo mikono isafishwe kabla ya kuitumbukiza katika chombo. Miongoni mwa faida ambazo tunapata katika hadithi hii ni husnu taalimi nabii sallallahu alaihi wasallam, uzuri wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu rabata alhukma bibayani hikmatihi, kiasi ambacho Mtume alikuwa anafungamanisha hukum na hikma yake. Amesema atakapoamka mmoja wenu aoshe mikono yake mara tatu kabla ya kuitia au kutumbukiza kwenye chombo. Hakuishia tu kutaja hukum, akataja na sababu. Akasema fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, hakika mmoja wenu hafahamu ni wapi imelala mikono yake. Kwa hiyo akataja hukum pamoja na kubainisha hikma. Huu ni uzuri wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyazdada almukallafu imanan bihi, ili iongezeke kupitia mafundisho hayo imani ya mukallaf almuslimu alaqilu arrashid, Muislamu ambaye mwenye akili, mwenye kujitambua. Na vile vile hii inaonyesha sumuu shariati wa kamaliha, inaonyesha nafasi na hadhi ya sheria ya Kiislamu pamoja na ukamilifu wake. Naam. Alhadithu alkhamis, hadithi ya tano. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abu Huraira anasema hakika Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-daimi alladhi la yajri thumma yaghtasil fihi. Wal Muslim, na katika hadithi al-Imam Muslim, la yaghtasil ahadukum fil ma'i ad-daimi, asioga mmoja wenu katika maji yaliyotuama, wa huwa junub, hali ya kuwa na janaba. Anasema Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yabulanna ahadukum, asikojoe mmoja wenu. La yabulanna ahadukum, asikojoe mmoja wenu, fil ma'i daimi, katika maji yaliyotuama. Asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotuama, alladhi la yajri, maji yasiyotembea, maji ambayo yametulia, imma katika dimbwi, asikojoe katika sehemu kama hii. Thumma yaghtasilu fihi, kisha akaoga ndani ya maji hayo. Asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotuama, alladhi la yajri, maji ambayo hayatembei. Thumma yaghtasilu fihi, kisha akaoga katika maji hayo. Walmuslim, na katika riwaya ya alimamu al-Muslim imekuja la yaghtasil ahadukum, asioge mmoja wenu, fil ma'i daimi, katika maji yaliyotuama, wa huwa junubun, ili hali ana janaba. Al-Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi Allah mrehemu ameleta hadithi hii katika kitabu Tahara ili kubainisha hukum ya kukojoa katika maji yaliyotuama, bayanu hukmi al-bawl fil ma'i ar-rakidi, kubainisha hukum ya kukojoa katika maji yaliyotuama, walightisali fihi min aljanaba, na kubainisha hukum ya kuoga katika maji yaliyotuama josho la janaba, hukumu yake ni nini? Kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yabulanna ahadukum, hii ni katazo, maana yake ni at-tahrim, yani ni haram kukojoa yoyote katika wanadamu, hasatan Waislamu, katika maji yaliyotuama ambayo hayatembei, kisha akaoga ndani ya maji hayo. Kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema thumma yaghtasilu fihi, kisha akaoga katika maji hayo, haimaanishi kwamba asiyekuwa na nia ya kuoga basi inafaa kukojoa. Haina maana hiyo. Maana yake ni kwamba Miongoni mwa hikma ambazo Mtume amekataza kukojoa katika maji yaliyotuama, kwamba maji hayo yana uwezekano wa kutumika ima kwa huyo aliyekojoa au kwa mtu mwingine, na huyo aliyekojoa huenda akayahitajia kwa ajili ya kuoga au kwa jambo lingine. Kwa hiyo akawa amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallama watu kukojoa katika maji yaliyotuama. Kwa hiyo si akasema mtu kwamba mimi sina nia ya kuoga, kwa hiyo wacha nikojoe tu. La, katazo linawahusu watu wote, anayekojoa bila kuoga au anayekojoa kwa nia alafu baadaye anataka aoge katika maji hayo, wote hawa wamekatazwa. Kauli yake aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junub, asioge mmoja wenu katika maji yaliyotuama hali ya kuwa na janaba. Hapa kuna katazo na uharamu wa kuoga katika maji yaliyotuama josho la janaba, na vile vile naingia katika hilo majosho yote yaliyobakia, kwamba haifai kuoga katika maji ambayo yametuama, maji yasiyotembea. Hili ni katazo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa faida ambazo tunapata katika hadithi hii, annahyu anil bauli fil ma'i daimi alladhi la yajri, kuna katazo na kukojoa katika maji yaliyotuama ambayo hayatembei, ni haramu kwa mujibu wa hadithi hii. Wanahyu litahrim, na katazo hapa ni la haramu, kwamba atakayefanya anapata madhambi. Katazo ni la haram idha kana an-nas yastamiluna dhalika alma, itakapokuwa watu wanatumia maji hayo, itakapokuwa maji hayo yanatumika baina ya watu, basi ni haram kukojoa katika maji hayo. Wa illa falilkaraha, na kama yatakuwa hayatumiki basi katazo hapa litakuwa ni la karaha, kwamba yachukiza kukojoa katika maji ambayo yametuama, hata kama hayatumiki, ni jambo lenye kuchukiza. Kwa nini? Kwa sababu katika hikma za katazo ni kuepusha kuenea kwa magonjwa, na Mtume amekataza albaul, kukojoa. Ulama anasema alghaitu ashaddu minhu, kama mkojo umekatazwa basi kwenda haja kubwa ndio mbaya zaidi. Kwa hiyo usije ukaelewa kwamba kilichokatazwa ni mkojo ukawa sasa unahalalisha kwenda haja kubwa, bali uharamu unaenea katika mambo yote mawili, albaul walghait. Faida ya pili katika mambo ambayo tunajifunza katika hadithi hii, jawazu albauli fil ma'i alladhi yajri ma'a alma'i wala yastaqir, yafaa kukojoa katika maji ambayo yanatembea na wala hayatulizani. Maji yanayotembea yafaa kukojoa katika maji kama haya kwa mujibu wa hadithi hii. Lakini wanasema ulama, lakin in kana fi asfali almai ahadun, lakini itakapokuwa chini ya hayo maji kuna mtu yastamiluhu, anayatumia, la yabulanna fihi, basi haitafaa kukojoa katika maji hayo. Nafahamu kwamba hapa nilipo mbele kuna mtu anatumia haya maji, ima anateka maji au anafanya kitu fulani, haitafaa kukojoa hata kama anatembea. Lakini haujaona mtu, maji yanatembea, yafaa kukojoa katika maji kama hayo. Naam, faida ya tatu ambayo tunapata katika hadithi hii, katazo la kuoga katika maji yaliyotuama kutokana na janaba, haifai, ni haramu. Faida ya nne, jawazu lightisali min janaba fi ma'i ljari, yafaa kuoga janaba katika maji ambayo yanatembea, inafaa. Hapa kuna tambihi ambayo pia Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ameiandika katika kitabu chake alipokuwa anasherehesha UMDATUL AHKÂM, akasema dhahiru alhadithi la farqa baina alma'i alkathir walqalil. Ukiangalia wazi wa hadithi inaonyesha kwamba hakuna tofauti kati ya maji madogo na maji mengi, kwamba katazo linaenea katika hali zote, maji yawe madogo au yawe mengi, haifai kukojoa au haifai kujisaidia katika maji hayo au haifai kuoga janaba katika maji hayo. Lakini Shaka anasema annahyu anil qalil au katazo linasisitizwa zaidi katika maji machache.
Kwa sababu gani? Liannahu asra'u talawuthan wa taghayyura, kwa sababu maji madogo ni mepesi kuchafuka na ni mepesi kubadilika. Ama maji mengi ambayo haiwezekani kuyachafua kwa mkojo au kwa kuoga au kwa kinyesi, basi haya hayaingiliwi na katazo, kama ilbahar, kama vile maji ya bahari au maji ya maziwa, maji ya mabwawa, haya hayaingii katika katazo kwa sababu ni vigumu kuyachafua maji kama haya. Kwa katazo linarudi katika yale maji machache ambayo yanabeba uchafu kwa haraka. Naam, tutaishia hapa kwa leo. Nasallallahu azza wa jalla an yanfa'ana bil ilmi an-nafi'i wal amali salih, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.